Kuziendea. Kwanza kabisa sura hii imeitwa Ar-Rahman, na Ar-Rahman ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sura hii imeitwa kwa jina la Ar-Rahman kutokana na mwanzo wake. Sura hii imeanza na jina hilo Ar-Rahman. Sasa tukitazama maana ya Ar-Rahman tunagundua kwamba Mwenyezi Mungu yeye Ar-Rahman, Kiswahili tunasema yeye ni mwingi wa rehma. Rehma zake zimekienea kila kitu, wasi'at kulla shay'in, rahmatuhu wasi'at kulla shay, rehma zake zimekienea kila kitu. Sasa sura hii kuitwa ni sura Ar-Rahman kunatufanya sisi tuzingatie neema za Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambazo zimekienea kila kiumbe chake, tunachokijua na hali kadhalika tusichokijua. Sura hii tunapowatazama maulama wa tafsiri ya Qur'ani wanatueleza kwamba kuteremshwa kwake sura hii iliteremshwa ima Maka au Madina. Na hapa kuna funzo la kujifunza. Tunapozitazama sura za Qur'ani zote 114 kwa ujumla wake, tunazikuta nyingine zimeteremshwa Maka na nyingine zimeteremshwa Madina, au baadhi ya aya katika sura za Maka zimeteremshwa Madina, au baadhi ya sura za Madina aya zake zimeteremshwa Maka. Sasa huu ni mfumo ambao tunaupata katika sisi kujifunza mengi, kuiendea, kuifahamu Qur'ani tukufu. Sura Ar-Rahman, tukitazama maulama wanatuambia ima iliteremshwa Maka au iliteremshwa Madina. Sasa na wanaosema iliteremshwa Maka wanasema sababu za kusema hivyo ni kuzingatia baadhi ya mambo au kutizama ushahidi, baadhi ya ushahidi ambao unaopatikana ili kuonyesha kwamba sura hii iliteremshwa Maka. Ushahidi wao wa kwanza wanasema muhtawa ile content ya sura au context vile vile, mazungumzo yalokuwemo ndani ya sura ya Ar-Rahman yanafanana na mazungumzo yalokuwepo katika sura nyingine zilizoteremshwa Maka.